Harakati za Mwaikenda zinakuletea yaliyojiri katika ziara iliyofanywa bungeni Dodoma na wanafunzi waliomaliza darasa la saba katika shule ya St. Anne Marie Academy ya jijini Dar es Salaam. Ziara hiyo ni ahadi iliyotolewa na mkurugenzi na mmiliki wa shule hiyo, mbunge wa Bukoba Vijijini, Dr. Jasson Rweikiza, kwa wanafunzi hao waliopata alama ya A. Hapa ni makamu mkuu wa shule hiyo akielezea lengo la ziara hiyo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Amos Chacha, ni makamu mkuu wa shule ya St. Anne Marie. Tuko kwenye viwanja vya Bunge. Tumeleta ambatana na walimu wenzangu, tumeleta wanafunzi wa darasa la saba kwa ahadi ya mkurugenzi wa shule Mheshimiwa Jasson Samson Rweikiza aliyowaahidi kuwa watakaopata ufaulu wa wastani wa A atawaleta bungeni. Tunamshukuru sana, ametimiza ahadi yake. Leo amewaleta wanafunzi wote waliofanya vizuri kwa kupata alama A bungeni. Shukrani zingine zinaenda kwa wazazi waliotuamini wakatuletea wanafunzi wao kuanzia darasa la kwanza, wengine wameanza toka shule ya awali mpaka wamehitimu darasa la saba na wamepata ufaulu mzuri. Na waombeni wazazi pia, kama mlivyotuamini mkatuletea wanafunzi wenu, watoto wenu kuanzia shule ya awali na wamehitimu darasa la saba, kwa kuwa tuna shule ya sekondari, naombeni muwalete tena tuwanoe vizuri na waje wapate ufaulu mzuri kama walioupata kwenye mtihani wa PSLE wanapofika kidato cha nne. Shukrani sana.
Nao wanafunzi walikuwa na haya ya kusema.
Today has been quite a loving, exciting and interesting day for us pupils of St. Anne Marie Academy. We've come here in Dodoma due to our director's promise, and his name is His Honorable Dr. Jasson Samson Rweikiza. He had promised us to come to visit the Parliament of the United Republic of Tanzania, and here I am with my fellow pupils. Today we've learned many things concerning the Parliament and also got to see many people that we wish to see. I was studying and it was a bit of our own witness. We learned on how the Parliament handles issues and also duties of different ministries.
Good afternoon, everyone. In front of you, we are students of St. Anne Marie Academy, grade 7. My name is Josephat Shehemba. On behalf of my fellow pupils, I'm here first to say thanks to God for everything He has done to us. Secondly, our parents, they chosen us a good school. They paid for us school fees. We thank you, our parents, for everything you have done to us. Thirdly, we thank our teachers and the school director, Dr. Jasson Rweikiza, for everything he has done to us. Good environment, good teachers, and other workers at school. We thank you so much.
Naye mmoja wa wazazi wa watoto hao akielezea umahiri wa shule hiyo katika masomo.
Mimi ni mzazi wa mwanafunzi mmoja katika hawa wanafunzi walioweza kupata grade A. Nao nikiangalia ni baadhi tu kwa sababu wengine wameshindwa kusafiri kwa namna moja au nyingine, lakini shule ni shule nzuri sana, na hata ningekuwa na watoto 10 maana ningewapeleka wote pale, lakini bahati mbaya naye wachache na wote watasoma pale. Lakini kwa wazazi wangu ninawashauri tu kwamba wapeleke shule watoto katika shule kama hii nzuri, na ukiangalia wote wametimiziwa ahadi zao ambao walikuwa wameahidiwa, lakini pia zaidi ya yote watoto wamepata vitu ambavyo wanahitaji kupata kwa msingi wa elimu ya msingi. Nashukuru sana.
Hapa ni mkurugenzi Rweikiza akipata wasaa wa kuwaelezea wanafunzi hao mazingira mbalimbali ya bunge hilo.
Na ubunge kwa nini ukumbi kuna ofisi nyingi huku, kuna maofisi mengi sana huku. Na huku na chini underground kuna maholi huku chini ya chini, hata chini ya ukumbi huku kuna maholi huku. Kuna maholi huku chini pale, sio hapa, chini ya ukumbi huku. Hili jengo ndio kantini, tunakula humu, wanataka kula humu chai nini.
Milango inafunga hiyo. Nyuma yake ile ghorofa tano hizo ni jengo la utawala. Na ofisi ya spika humo, ofisi ya waziri mkuu, naibu spika, ofisi nyingi zote ziko humo, ofisi mbalimbali. Huu ni ukumbi wa Msekwa, taingia muangalie kidogo. Kabla ya kujengwa huu tulikuwa tunatumia huu. Ni mdogo lakini kama huu. Ukumbi wa spika. Huko kuna maofisi, kuna benki kama nne huko nje ukiangalia kule CRDB, kuna NBC, kuna NMB na benki nyingine zipo za upande wa bungeni hapa. Upande kuna hospitali ya bunge, hospitali ya bunge. Juu kuna wakumbi. Na hata nyie chai mtakunywa huko. Kwa huko watu wengi. Fanya mpango mnywe kule chai. Basi majengo mengine machache. Hilo geti la wageni mlikoingilia. Geti la wabunge lile pale. Geti la waziri mkuu na viongozi wengine pale. Watumishi ni pale, wafanya kazi geti lao. Maswali hakuna.
Kwa majina anaitwa Lilian Grayson Mbwambo, ni PR katika shule ya St. Anne Marie. Nawakaribisha wazazi wote kutoka kaskazini, mashariki, magharibi kujiunga na shule yetu. Shule yetu inatoa elimu bora na malezi bora. Shule yetu inaanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Karibuni sana sana sana.
Mmelionaje bunge? Je, nani hapa ambaye anatamani siku moja aje kuwa mbunge? Je, spika wa bunge sio? Spika wa bunge nani? Eh? Mnamjua spika wa bunge ni nani? Anaitwa nani? Karibuni tena na hongera sana kwa ufaulu wenu mzuri. Karibuni sana, naamini miongoni mwenu baadaye wengine wanaweza kaja kuwa waandishi wa habari wakaja kuripoti kama tunavyoripoti sisi. Karibuni sana. Asante sana. Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa bungeni Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa blogu ya taifa ya CCM.